Hii furaha Simba alionayo ilikuwa wapi? Ilikuwa mfuko gani na sasa hivi inaonekana design hii?
Ni furaha ambayo tumeikosa kwa muda mrefu. Sio kwamba hatujawahi kushinda, no. Tumeikosa kwa muda mrefu kwa maana ya kumfanya vibaya Azam. Alikuwa na mdomo mdomo sana. Yaani mdomo umemponza. Alafu kuna watu waliwajaza upepo. Umeelewa? Ehe. Kwa hiyo kijiti cha chuma tatu Azam wamekikalia leo na tunashukuru Mungu tumemfanya vibaya. Ushakusikia neno kufanywa vibaya? Yaani ushakusikia taarifa habari amefanywa vibaya?
Tuambie imekaa.
Na hata kwenye maandishi yenu mwende mkaandike Azam wafanywa vibaya chama Benjamin Mkapa. Hapo leo shauri alete mechi hapa ndani. Kwa kajua alivyomfunga yule na sisi watatufunga. Hapo hatujaroga. Yaani kala chuma tatu kavu kavu. Kavu kavu. Hatujaroga. Hiyo ndio Simba ya Mgunda, Simba ya Chasambi, Simba ya Karabaka, Simba ya Fabrice Luamba Ngoma, no Chama, no Saido, no Inonga, no problem. No Kibu, no problem. No Miquissone, no problem. Umeelewa?
Nadhani hii rotation ya vijana kuingia kwenye mfumo na kucheza kwenye timu ya Simba kwenye mechi kubwa kama hizi inapelekea kuleta furaha kama hivi.
Wewe unatuonaje? Wewe unatuona tumenuna. Si unaona watu wanafurahi, wanacheza muziki, cheza vigoma. Haya ndio maisha ya Simba Sports ambayo watu wameyazoea. Yes, kama ni marekebisho kwenye swala la umesikia, lete Mgunda, hatujamaliza, lete Mgunda, hatujamaliza. Hatujamaliza. Watu wanakuambia lete Mgunda. Huyo ndo Juma Ramadhani Mgunda. Hajawahi kufeli hata siku moja. Akipewa Simba Sports anafanya vile ambavyo yeye anataka na anatupa matokeo. Ni wajibu na wakati wa Juma Mgunda kupewa Simba Sports. Kama ni sehemu za kuongezewa, aongezewe sehemu chache, apewe mahitaji yake, apewe watu wa maana, apewe nguvu ya maana. Tuwaamini pia makocha wetu wazawa. Juma Mgunda kila Simba inapoyumba, yeye ndo anakuja kuirudisha kwenye mstari. Simba Robertinho alivyoondoka, Juma Mgunda alipewa timu. Ameondoka Benchika, Juma Mgunda amepewa timu. Ameshashinda mechi nyingi za kimataifa nje na ndani. Ni wajibu wa viongozi kumwamini Juma Ramadhani Mgunda, Pep Guardiola mnene. Ni wakati wake. Kama kuna sehemu anatakiwa kuongezewa, Juma Mgunda asajiliwe wachezaji wa maana. Juma Mgunda aletewe msaidizi. Juma Mgunda aletewe fitness kocha. Juma Mgunda aletewe, yani atimiziwe mahitaji yake yote kama mwalimu. Alafu watu waone, watu watakimbiana hapa. Mimi nakwambia, tungepewa Juma Mgunda toka muda. Tungepewa Juma Mgunda toka muda, hatusingeandamana Mangungu atoke. Mimi nakwambia.
Kwa hiyo Mangungu aendelee kubaki.
Tunazungumza. Simba inapopata matokeo mabaya, kila mtu anazungumzia uongozi. Mashabiki wana haki ya kuzungumzia uongozi na huyo Juma Mgunda wamemleta wao, tunawapongeza kwa sasa. Juma Mgunda anatupa kile ambacho tunataka. Wachezaji wana morali, kila mchezaji anapewa nafasi, kila mchezaji anaonyesha kile ambacho hapo nacho. Kwa hiyo binafsi yangu, no Chama, no Kibu Denis, no sijui nani, no sijui nani, no problem.
Kwa hiyo Simba hamna sehemu ambapo mnatupa lawama sasa hivi. Hamna sehemu ambapo mnatupa lawama popote sasa hivi.
Mimi nikwambie, shabiki anavyoona timu yake inafanya vibaya, ana haki ya kutoa maoni yake na anapaswa kusikilizwa. Sisi ni jukumu letu kutoa maoni yetu. Tukiona hapa vitu havijanyooka, tutasema vitu havijanyooka. Tukiona hapa vimekaa sawa, tutasema vitu vimekaa sawa. Timu ikifanya vizuri, tutawasifu wao viongozi. Timu ikileta mafanikio, tutawasifu wao viongozi. Tutawasifu kwa usajili wao, tutawasifu kwa kocha, tutawasifu kwa kila kitu. Timu ikizingua, tutawageukia wao, tutawauliza maswali, kwa nini Simba Sports ipo hivi, ipo hivi? Huo ndio wajibu wa shabiki. Kila shabiki ana wajibu wa kutoa maoni yake na anapaswa kusikilizwa. Simba imetulia. Juma Mgunda amekuja kutuliza mawimbi. Bahari ilikuwa imechafuka vibaya mno. Mawimbi yametulia. Tunawauliza sisi wafia timu. Wenyewe machawa. Umeelewa? Simba ilipo si tupo. Hatutupi taulo mpaka tumalize nao nani ligi. Wale ambao wamebaki nyumbani, haya ndio matokeo ambayo wanayapenda. Timu ishinde, waje uwanjani. Timu inaanza kufanya vizuri, narudi kwa njoni uwanjani. Wana Msimbazi, njoni uwanjani. Lakini pia wana Msimbazi, tuimbe, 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 tuimbe. Tumsupport Juma Mgunda. Anahitaji support yetu kama mashabiki. Lakini pia sio tu aje tu pale Simba kama hivi ambavyo amekuja. Juma Mgunda anastahili heshima.
Juma Mgunda anastahili wadhifa, Juma Mgunda anastahili kupewa Simba. Ni vitu vichache tu ambavyo anastahili kuongezewa ili aweze kuwa mwalimu bora. Sijui umenielewa? Yes, tunamshukuru Mungu, alama tatu muhimu kabisa, za maana kabisa. Alafu mimi na swali moja. Hivi hawa TFF na huyu refari wana siri gani? TFF na Arajiga wana siri gani?
Tupangia huyo huyo.
Huyu Arajiga mechi ile ya Utopolombwe wametuletea Arajiga. Mechi ya leo anafanya madudu kabisa, anafanya vitu vya hovyo, lakini bado TFF wanamwangalia. Huyu Arajiga huyu leo ametoa penalty, it's okay, clear penalty. Lakini sisi tumenyimwa penalty ngapi? Mtu anashika kwenye box. Kipa huyu ameacha mpira, ameenda kumchezea mchezaji na amepeta. Huyu Arajiga ana shida gani na sisi? TFF ana shida gani? Hakuna marefari wengine? Huyu refa ana shida gani kwamba yeye ndio refa pekee ambaye anastahili kuchezesha mechi kubwa? Leo amechezesha utumbo.
Mmeonewa kupata goli tatu?
Sisi hatujaonewa. Sisi tumecheza na hapo hatujaroga sasa.
Ila tulalamikia maamuzi yake.
Hapo hatujaroga. Ila tunalalamikia maamuzi namna ambavyo alikuwa anaamua sheria zake. Ametukosea na sio mara ya kwanza Arajiga, sio mara ya kwanza. Ana shida gani huyu mzee? Au kwa mweupe ndio unapochezesha dabi? Ana matatizo gani? TFF ana siri gani na Arajiga? Huyu refa sisi hatumtaki. Hatumtaki refa, hatumtaki. Wao kina refa wao kama wana siri yao wamalizane. Hatumtaki bwana. Huyu mtu wa hovyo kabisa. Umemwona?
Sio mtu wa maana.
Mtu wa maana nani? Mtu wa maana Ayubu. Mtu wa maana Ayubu la Kreni, Ayubu. Umemuona balaa walifanya leo? Faisal kapiga shuti moja tu. Toka mpira unaanza. Shuti moja. Anazunguka humo ndani kaka kapoteza hela kikoba. Dada deki, anakakosa penalty. Mtu wa maana kabisa. Mtu wa maana kweli kweli. Na kuna watu wamenuna kwa nini kakosa penalty.
Basi tunashukuru sana.
Mmemaliza? Leo tutahojiana mpaka saa 8.
Tunashukuru sana.